Muhimu kuzungumza kuhusiana na uchumi wa kidigitali hasa wakati huu ambapo tunashuhudia mageuzi na maboresho makubwa ambayo yanafanyika, lakini sambamba na hilo, ulinzi wa taarifa binafsi, kile ambacho kinafanyika ili kuendelea kulinda taarifa na nini ambacho pia tunapaswa kufanya ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia pamoja na masuala ya jamii namba ambayo tumeambiwa pia hivi karibuni matumizi yake yataanza na utaratibu huo utakuwa vipi. Tutafahamu haya yote tukiwa hapa na maafisa husika katika suala hilo. Kwa hapa Dar es Salaam tunaye Mohamed Mashaka ambaye yeye ni mkurugenzi wa uendelezwaji wa mifumo ya huduma za TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibu sana Mohamed.
Karibu sana Mohamed.
Asante sana. Asante, asante.
Na kwa upande wa kule Dodoma tunaungana na Innocent Mungy ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Habari za hapo Dodoma Mungy, na karibu sana.
Asante sana, si jambo na nawasalimia hapo studio. Asanteni kwa kuwa na sisi.
Naam, shukrani sana na karibuni nyote na heri ya mwaka mpya kwetu pia.
Kwetu.
Haya, pengine tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa masuala haya ya uchumi wa kidigitali pamoja na ulinzi wa taarifa binafsi. Ni muhimu kiasi gani kwa sasa kujadili masuala haya Mungy?
Asante sana. Ni kweli kabisa kama ambavyo umezungumza. Kwa sasa hivi Tanzania inatekeleza uchumi wa kidijitali. Nikiwauliza nyinyi hapo studio, mara ya mwisho mmekwenda benki au kupata huduma yoyote kwa kwenda wewe mwenyewe, mtakubaliana na mimi sasa hivi kwamba mnatumia mifumo ya kidijitali katika kupata huduma. Na mifumo hii ya kidijitali ili iweze kutumika katika mfumo wa huu wa uchumi wa kidijitali, ni lazima taarifa za mtu ziwe mahali na zinaaminika ili ziweze kutumika kumpa utambuzi, ili anapopata zile huduma aweze kuthibitishwa kwamba ni yeye. Kwa hiyo kimsingi uchumi wa kidijitali, maendeleo ya kidijitali yamepelekea sasa kwamba huduma nyingi za jamii zinapatikana kupitia mifumo hiyo ya kidijitali. Na kwa maana hiyo sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, wajibu wetu ni kuhakikisha wakati uchumi huu wa kidijitali unafanya kazi, ni muhimu taarifa za wale washiriki wa uchumi wa kidijitali ziweze kuwa salama, kuwe na faragha, kuwe na usalama wa kutosha ili kuweza kuimarisha huo uchumi wa kidijitali.
Naam, tutarejea kwako. Asante kwa ufafanuzi huo. Na kwa upande wa masuala sasa ya hii mifumo ambayo inawezesha uchumi wa kidigitali uweze kufanya vizuri kwa hapa nchini, ni kwa vipi imeimarishwa?
Ukiangalia dhana nzima ya uchumi wa kidijitali ni jinsi gani TEHAMA au sekta tofauti tofauti za kiuchumi zinavyoweza kuwa supported au kusaidika na masuala ya kidijitali. Sasa hiyo ndio dhana nzima ya uchumi wa kidijitali. Sasa katika dhana hii kuna maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni uwepo wa miundombinu ya kidijitali, na eneo la pili ni uwepo wa bidhaa zinazoweza kutumika za kijamii. Sasa ukiangalia kwa mfano rahisi tu, sisi kwa lugha ya kidijitali huwa tunaita katika haya maeneo mawili, la kwanza hili la muundombinu tunaita digital public infrastructure. Yani lazima uwe na muundombinu ujenge ili hiyo uchumi uweze kutengemaa. Kwa mfano, serikali imetujengea SGR, imetujengea barabara. Hii ni miundombinu ambayo serikali imetuwekea ili bidhaa ziweze kutembea, watu waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Sasa kwenye maswala, ukija kwenye maswala ya kidijitali, muundombinu ambao sisi tunaujenga wa kijamii unaitwa digital public infrastructure. Sasa ule muundombinu una maeneo makubwa matatu. Kwanza, uwe na utambuzi wa watu ambao ndio ile tunaita jamii namba. Alafu la pili, uweze kuwa na utambuzi wa kidijitali wa malipo, masuala ya digital payment. Alafu la tatu Ni jinsi gani sasa mnaweza mifumo ile inaweza ikabadilishana taarifa. Kwa hiyo hili ni eneo moja kubwa la ujenzi wa muundombinu ambao sisi kama serikali tunahakikisha ule muundombinu unakuwepo. Sasa eneo la pili ni bidhaa. Ukishakuwa na muundombinu, sasa ni bidhaa gani zinapita kwenye ule muundombinu? Ndio swali lako ulilouliza, masuala ya mifumo ya TEHAMA inakuja juu hapo. Sasa hapo ndio tunajenga. Leo hii unakuta sijui kuna mfumo wa malipo wa M-Pesa, Tigo Pesa na nini, Yasi nini. Leo hii unakuta tunafanya hapa recording, tunakwenda kwenye online media. Hii yote ni bidhaa zinazopita kwenye miundombinu ambayo sisi kama serikali tuna jukumu kubwa la kuitengeneza. Kwa hiyo ukitengeneza, ukiwa na bidhaa zinazopita kwenye miundombinu ambayo imejengwa na serikali, ambayo inatambulika kitaifa, pale sasa ndio unakuwa umefikia ile hatua ya uchumi wa kidijitali, na ndio hatua kubwa sana ya mabadiliko ya kidijitali, na sisi kiteknolojia huku tunaita personal government. Yani ile serikali inakuwa kwako wewe, na ndio essence sasa ya taarifa ya ulinzi binafsi inakuja pale, kwa sababu wewe utakuwa unatumia zile taarifa zako kwenye maeneo mbalimbali.
Sasa mnawezaje kutengeneza miundombinu hii ya kurahisisha uchumi wa kidijitali ikiwa bado kuna changamoto ya internet yenye kasi na ya uhakika katika taifa letu, hasa maeneo ya vijijini?
Sasa unapozungumzia uchumi wa kidijitali, Mheshimiwa Rais amezindua mkakati wa uchumi wa kidijitali tarehe 29 Julai mwaka jana. Amezindua, katika mkakati ule una nguzo takriban 6. Nguzo ya kwanza inazungumzia digital infrastructure kwa maana ya muundombinu in general wa kidijitali. Sasa ule muundombinu katika ile nguzo ya kwanza, eneo mojawapo katika mkakati wetu ni mkakati wa miaka 10 mpaka 2034. Eneo mojawapo ni jinsi gani tunaweza kuweka miundombinu ya connectivity kwenye maeneo tofauti tofauti, including huko vijijini. Na sisi kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, jukumu mojawapo ni kuhakikisha hizo internet zinasambaa nchi nzima. Na kwa kifupi tu kukueleza, mwaka juzi Mheshimiwa Rais alizindua ujenzi wa minara isiyopungua 758 kwenye maeneo ya vijijini, na kuna minara ambayo tunai upgrade kutoka kwenye kutumia simu za vitochi kwenda kwenye hizi simu za smartphone. Kwa hizi zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uchumi wa kidijitali tunakuwa tunakwenda tukiwa tunajiamini, na hizi huduma tunazozizungumzia na mifumo yote inakwenda. Kwa hiyo kuna hilo swala la ujenzi wa minara, lakini tunatengeneza hizi fiber connectivities ambazo ni mkongo wa taifa tunailaza, ambayo lengo letu Mungu akijalia by end of this year tutakuwa na over 85% ya maeneo zima la Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kama serikali tumejipanga kuhakikisha internet haiwi changamoto kwa wananchi wanapotumia mifumo hii ya kidijitali kwenye huu mwelekeo wa uchumi wa kidijitali.
Sasa turudi kwa Mungy, tuhusianishe mambo haya mawili, uchumi wa kidijitali na ulinzi wa taarifa binafsi katika dunia ambayo uchumi kwa kiasi kikubwa umejikita katika digital, lakini huko kwenye digital tuna changamoto ya taarifa za watu kutokuwa salama, kwa maana ya kwamba kuna vitu kama kudukuliwa na mambo mengine kama hayo. Tunafahamu Mungy kwamba tunayo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, lakini tunafahamu haya mambo ya dijitali ni mambo ambayo hayana mipaka, kwa maana ya kwamba mtu ambaye pia hata yuko nje ya Tanzania anaweza akafanya chochote kuhusu taarifa zako ambazo zipo kwenye digital. Nini kinafanyika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa ulivyozungumza, na ndio maana kumekuwepo na ujio huu wa Jamii Namba, ambayo namba hii itakuwa inamtambulisha mtu kidijitali, kwamba ni kama digital identification, wenzetu wanaita social security number kwa nchi zingine, lakini kwa sisi hapa tumeita Jamii Namba kwa sababu hii ni namba ambayo inakuwa na taarifa zako ili uweze kupata huduma yoyote huku tunakoenda, na hata sasa hivi tayari inatumika ishu nzima ya Jamii Namba. Sasa Kwa kuwepo kwa Jamii Namba, sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi tuna mambo kama manne ambayo tunayatumia katika kuhakikisha kwamba taarifa binafsi za watu zinakuwa salama. Jamii Namba itakuwa kwa ukaribu kabisa itaweza kuleta utambuzi wa kiufanisi, lakini ulinzi dhidi ya udanganyifu, lakini vile vile italeta ufanisi katika matumizi ya taarifa za watu, kwamba taasisi mbalimbali ambazo zinawapa watu huduma zitawajibika kuhakikisha kwamba zinapokea taarifa zile tu za kumwezesha mtu aweze kupata huduma, kwa sababu huku kwenye mtandao, kwenye digital, mtu haji physically. Hiyo Jamii Namba itamtambulisha kwamba ukienda kutaka huduma mahali, hata sasa hivi ndugu mtangazaji, ukitaka kupata line yako ya simu au kufungua akaunti ya benki utaulizwa namba ambayo ile namba ya NIDA ambayo ndo kimsingi ndo Jamii Namba. Mkurugenzi nafikiri atatoa ufafanuzi zaidi hapo kwa nini ilikuwa namba hiyo. Kwa hiyo kimsingi taarifa zote za watu zitakuwa zinapatikana kwenye mifumo. Wewe unataka passport leo, huna haja ya kujaza tena fomu zingine na maelezo yale yale.
Ndio.
Namba yako hiyo Jamii Namba ambayo sasa hivi namba ya NIDA moja kwa moja utapata. Kwa hiyo sisi kama tume tumehakikisha kwamba ndani ya mawasiliano hayo ya kidijitali katika kutoa huduma tunaweka mfumo wetu ambao utakuwa unahakikisha ulinzi wa taarifa binafsi. Na hii imewezeshwa na serikali kuweka mifumo mbalimbali, na sisi kuna huo mfumo ambao kwa Kiingereza unaitwa consent management, ambao utakuwa ni ridhaa ya mtu taarifa zake kuchakatwa ili apate huduma. Na huku tunakokwenda mwisho wa wewe hata kila wakati utakuwa na hiyo namba yako Jamii Namba, utapata access ya kujua namba yako imetumika wapi, kwa ajili ya nini, na kama hukuhitaji hiyo huduma na wamefanya wale wanaokupa huduma bila ridhaa yako, basi unaweza kuja Tume ya Ulinzi wa Taarifa ya Binafsi kuja kulalamika. Kwa hiyo kimsingi sisi kama tume kwa kweli tumejipanga vizuri katika mfumo huu wa kidijitali. Tutakuwa tunahakikisha kwamba Watanzania wote na hata wale ambao sio Watanzania wanapofanya shughuli zao za kiuchumi ndani ya nchi yetu kupitia mifumo yetu, taarifa zao zitakuwa salama, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kupata taarifa ya kwamba ni namna gani taarifa imetumika, imetumika wapi, wakati gani na kwa kusudio gani.
Sasa aha.
Na wewe mwananchi utakuwa na nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuweza kutafuta ni wapi ambapo taarifa zako zimetumika. Kwa hiyo usalama utakuwepo.
Uwezo wa kulinda taarifa hizi dhidi ya wale ambao wanazichukua ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania upo kiasi gani? Kwa sababu kwa mfano natumia mtandao labda tuseme wa WhatsApp ama Instagram, tunafahamu kwamba wamiliki wa mitandao hii ni wako nje ya nchi na ni mitandao ambayo pia imevuka mipaka. Sasa Mungy, hebu tuambie ulinzi, uwezo tulionao mpaka sasa, lakini pia uwezo ambao tutakuwa nao baada ya hiyo Jamii Namba wa kulinda hizo taarifa za watu dhidi ya wale ambao wanazichukua ambao pengine sisi hatuwezi kuwafikia. Labda unaona mawasiliano kwa upande wa Mungy kule labda yana changamoto, labda kama unaweza kutusaidia kujibu swali hilo.
Kikubwa hapa kama alivyoelezea Mzee Mungy ni kwamba tutakuwa na ule mfumo wa consent. Mfumo wa consent ni mfumo wa ridhaa.
Ndio.
Ili wewe uende kuwatoa taarifa zako nje ya nchi, maanake inabidi kwanza wewe mwenyewe uridhie taarifa zako kutumika na muhusika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kupitia mifumo ambayo ipo sasa, kwa mfano katika ule muundombinu mmojawapo niliokuwa nakwambia wa kuhakikisha mifumo inabadilishana taarifa, ule muundombinu sisi tumeusecure.
Yeah.
Kuusecure maana yake taarifa zako ili zitoke ziende nje ya nchi, kwanza uwe wewe umetoa ridhaa, lakini la pili, yule anayechukua taarifa zako lazima tuhakikishe kwamba ana uwezo wa kutunza zile taarifa na ajiconsent, maana lazima na yeye ajicommit kwamba najicommit nitatunza taarifa hizi, sababu asipozitunza inakuwa ni another penalty. Lakini la tatu ni ile miundombinu ya kiusalama ambayo tunayo. Kwa hiyo uwezo wa sisi kuja kudukuliwa lazima tuwe tumejikinga vizuri, huo uwezo tunao. Lakini la pili, Ishu sasa ya taarifa zako ku cross border. Na ndio maana sasa hivi tunachokifanya, hatua inayofuata sasa hivi ni kutengeneza mwongozo wa matumizi ya taarifa za watu nje ya mipaka ya Tanzania, ambayo sasa hii itatuwezesha sisi tunaita cross border data flow, ni jinsi gani hizi taarifa zina flow nje ya nchi, nani awe nazo na anayekuwa nazo ana obligation gani pindi zitakapokuja kuliki zile taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo ule uwezo sisi kama Tanzania tunao, na miongozo sasa hivi tunaiandaa vizuri, na teknolojia tunayoitumia kwenye hili la kucross border ni teknolojia the best duniani. Ndio teknolojia inayotumiwa na nchi ambazo sasa hivi zinaongoza kwenye masuala ya uchumi wa kidijitali. Kwa mfano, kuna nchi kama vile Estonia, Finland wanatumia teknolojia moja inaitwa X-Road, ambayo hiyo inakuwezesha wewe kuweza kufanya mawasiliano na nje ya nchi, nje ya mipaka yako. Sasa ile teknolojia tumeijenga sisi kama Watanzania na vijana wetu wa Kitanzania wameijenga. Kwa tumeingia kwenye ramani kubwa sana ya masuala ya kiteknolojia Tanzania.
Tumeijenga wapi?
Tumeijenga Tanzania. Vijana wa Kitanzania ambao wamepata elimu ya masuala ya tehama wameweza kukaa chini na kutengeneza teknolojia ambayo inasaidia taarifa za watu kubadilishana, sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo ile teknolojia, na ndiyo teknolojia inayotumika sasa hivi duniani. Teknolojia kama hiyo tungesema tuinunue ni mabilioni ya fedha. Wenzetu nchi za jirani nyingi zimeenda kuomba hiyo teknolojia kwa ajili ya, lakini sisi tumeitengeneza. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani sisi tuko tayari na ule uwezo tulionao kwenye kuhakikisha
Kwa hiyo mmeanza kuitumia ndani ya serikali.
tayari imeshaanza kutumika. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Sasa turudi kwa Mungy. Mungy alianza kutugusia kuhusu jamii namba na Hilda, nadhani sasa hapo tupate ufafanuzi kwa kina, kwa sababu baada ya jamii namba kuja kumekuwa na mijadala mingi ambayo imeendelea, watu wakidhani kwamba ni namba moja ya utambulisho ambayo itaua huu utambulisho mwingine, huu utitiri wa utambulisho mwingine, kama mtu huyo anakuwa na kitambulisho cha NIDA, anakuwa na kitambulisho cha anakuwa na cheti cha kuzaliwa, anakuwa na passport ya kusafiria, anakuwa na kitambulisho cha kupiga kura, anakuwa na leseni ya udereva, yaani akiwa na wallet imejaa vitambulisho. Sasa huu utambulisho ambao tunauita sasa jamii namba una tofauti gani na utambulisho mwingine huu wote ambao tumeutaja?
Uelewa umekuwa tofauti.
Asante sana kwa swali zuri kabisa. Kimsingi ni kwamba ili mtu aweze kupata huduma lazima apate utambulisho kama ambavyo nimesema hapo awali. Na kwa maana hiyo mimi nina leseni, lakini nina kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha kupiga kura na kitambulisho cha kazi. Kwa kweli ukiangalia waleti yangu inaweza isiwe na hela, lakini ikawa na vitambulisho vya kutosha. Na nafikiri tungeweza hata kubadilisha jina lake na kuita pochi ya kubeba vitambulisho na sio fedha. Sasa katika maendeleo ya kidijitali na kama tulivyosema masuala ya uchumi wa kidijitali, ili mtu apate huduma lazima umtambue, na utambuzi wa awali kabisa ni utambuzi ambao utakuwa wa kudumu tangu mtu anazaliwa mpaka siku anakufa. Ndio hiyo digital identity ambayo kwa sisi Tanzania tumeamua kuiita jamii namba. Ni namba ambayo itakuwezesha we Mtanzania kupata huduma zote kwa kutumia namba moja inayotambulika. Na iliamuliwa na nafikiri hili linafahamika kwamba ile namba ya NIDA ndio iwe jamii namba itumike. Na ukiwa na hii inakuwa ina taarifa zako zote. Nafikiri nyinyi wawili hapo studio pamoja na mkurugenzi Mashaka, kile kitambulisho chako cha NIDA wakati wanachukua taarifa zako, NIDA alipewa mamlaka ya kufanya utambuzi wa awali wa kila mtu ambaye atapata kile kitambulisho. Kwa hiyo wana taarifa zote zinazokuhusu wewe, na kimsingi hizo taarifa zinatosheleza kwa kiasi kikubwa baadhi ya huduma nyingi sana. Sasa hii namba itakuwezesha wewe, kwa mfano unaenda benki, hata sasa hivi unataka laini ya simu, nataka kununua kingamuzi cha Azam, ili nisajiliwe pale watataka kunitambua. Sasa wananitambua vipi?
Watanitambua kwa namba yangu ambayo nitakuwa nimeipata labda tangu nimezaliwa mpaka siku nitakapoondoka. Kwa hiyo ile namba yangu ya jamii ndio itakayonitambulisha ili nipate huduma. Na hii kimsingi ndio inakuja kwenye ile dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi kwamba kitambulisho changu kimoja kinatosha kunitambulisha mahali pote. Namba yangu moja inatosha kunitambulisha na nipate huduma zote za jamii ambazo ninazihitaji, iwe ni hospitali, iwe ni benki, iwe ni masuala ya kijamii. Kwa mfano, naenda kuandikishwa shule watoto wangu, ile jamii namba ndio itakayotumika na itawezesha kila mtu kuweza kutambulika kwa urahisi. Hiyo ndo jamii namba ambayo pia kimsingi inatusaidia sisi watu wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi kusimamia uwajibikaji wa hizi taarifa binafsi za watu ambazo ziko ndani ya hiyo namba. Kule kuna namba mpaka ya babu yake na babu yake Goodluck, ambaye hata Goodluck mwenyewe labda alikuwa hamfahamu. Kwa maana hiyo ulinzi wa zile taarifa zote, mtu atakapoenda kwa mfano kutaka namba ya simu, hahitaji taarifa za babu yako, ni jina lako wewe na utambuzi kwamba wewe uliyekuja pale ukaweka alama za vidole ndo wewe ambayo tunakupa huduma. Na tuangalie kwamba hizi taarifa tunazozungumza hapa sio za majina tu, kuna taarifa zingine ambazo tunasema ni taarifa nyeti, alama za vidole, taarifa zako za kiafya, taarifa zako za kifedha, zote zitakuwa sasa zinahifadhiwa mahali pamoja, badala ya kuwa na msururu wa utambuzi na vitambulisho ambavyo kimoja au kingine unaweza hata usikumbuke ulikiweka wapi. Umetoka kupiga kura leo huku umekiacha hapa, ulivaa shati ukakiweka mfukoni, akaunti yako ya benki, kitambulisho chako cha benki, ile kadi unaweza ukaisahau kwenye ATM, lakini kwa namba moja unaweza kutambuliwa na kupata huduma kwa urahisi na taarifa zako zitakuwa salama, kwa sababu sisi Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi tutakuwa tunahakikisha hazitumiki vibaya kupitia ule mfumo wetu wa consent management system.
Sasa Mungy, katika hilo, licha ya kuwa na jamii namba, bado kumekuwa na ulazima wa kuwa na vitambulisho vingine kama ambavyo umeeleza katika kupata huduma kadhaa. Lini inaweza ikawa rasmi pengine namba hii ikatumika tu peke yake katika kupata huduma mbalimbali?
Kimsingi mimi nafikiri tumeshaanza, isipokuwa unajua ni kama ulivyoona zoezi zima la kubadilisha fedha zile za zamani, huwezi ukasema leo ndo cut off, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo hatua kwa hatua, na nafikiri mkurugenzi analisimamia hili. Nitaomba katika kutoa maelezo kuhusu jamii namba pia aweze kukazia pale makubaliano ambayo yamefikiwa kimsingi kwamba ni lini itatumika na itaanza kutumika vipi, lakini kimsingi tumeshaanza kutumia. Mimi sijawahi kuulizwa kitambulisho kingine zaidi ya kitambulisho cha NIDA, ukiacha labda pale kwenye masuala ya leseni, bima ya afya ambayo bado hizi taarifa hazijaanza kusomana bado, lakini watu wameshaanza kufanya kitu kinaitwa onboarding, wanaingia kwenye mfumo ambao huu mfumo sasa utawezesha hizo taarifa zote ziweze kupatikana mahali pamoja. Sasa ni swala pia la kimfumo ambalo ningetamani sana mkurugenzi Mashaka akiweza kutoa ufafanuzi hapo studio.
Naam, karibu sana.
Asante. Kwenye hizi zama ambazo tunasema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, ili uweze kutekelezeka, na Mheshimiwa Rais kama nilivyosema amezindua ule mkakati, na juzi katika speech yake, katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka alilisisitiza hili, na amelisisitiza kwetu kusimamia uchumi wa kidijitali, lakini na matumizi ya jamii namba. Sasa hauwezi kukwepa utambuzi wa watu kidijitali. Sasa kwa sababu na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza, lakini pia utambuzi huu wa kidijitali ni muhimu. Tayari serikali imefanya investment kubwa kwenye mamlaka ya vitambulisho vya taifa, na tayari wananchi wengi wana vitambulisho vya taifa. Usajili ambao wenzetu wa NIDA wameufanya ni takriban zaidi ya wananchi milioni 25 wamesajiliwa kwenye kanzi data hii. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni kuweka msisitizo wa matumizi ya ile namba kwenye mifumo ya kidijitali. Na hii itakwenda kwa muda, kwa maana ya kwamba tunatakiwa kutransform Haya mabadiliko yaweze kwenda taratibu, na ndio utakuja kuona faida ya uchumi wa kidijitali pindi namba hii itakapokwenda sasa kutumika vizuri. Kwa mfano ameelezea pale mzee Mungy, sasa wenzetu hata na sisi wenyewe tunakotakiwa kwenda sasa hivi, nikitakiwa labda nijaze fomu ya passport, nitaanza kuandika jina langu nani, lakini kwa kutumia namba ile, maana yake zile taarifa zangu zote zinakuwa populated pale. Nikienda NHIF the same, kwenye masuala ya simu ni the same, taasisi binafsi ni the same. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutengeneza kile nilichokuambia mwanzo, ile digital public goods, bidhaa zile. Hizi bidhaa ndio zinazotupeleka sasa kuongeza wigo wa matumizi ya namba hii. Hii uzuri sasa, namba hii ni namba iliyopo kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Hatukuona, serikali haikuona umuhimu wa kuanzisha namba nyingine mpya kwa sababu ingeleta usumbufu wa watu kwenda kujisajili sana. Lakini sasa kutokana na kwamba serikali tayari ilishafanya investment, ikaona hakuna haja ya kuanza upya kutafuta namba nyingine. Hii jamii namba ambayo ndiyo namba itakayoleta mageuzi makubwa ya uchumi wa nchi yetu kwenye masuala ya mifumo ya kidijitali ni namba iliyopo kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Kwa hiyo kile kitambulisho cha NIDA ambacho unakitumia kutambulisha wewe, ile namba iliyoko pale ndiyo namba ambayo tutaitumia kama jamii namba. Kwa kama wewe una kitambulisho cha NIDA, manake tayari una jamii namba. Sasa kinachofuata ni matumizi ya namba ile kwenye taasisi tofauti tofauti za kutolea huduma.
Sasa kwa sasa ilikuwa ni mpaka umri wa miaka 18 ndio unapata namba ama kitambulisho cha NIDA, lakini mpango ni mpaka umri kuanzia miaka 0 hadi 18 na wapate.
Ndio
Vipi pia kwa upande huo tayari mchakato umekwisha anza?
Uzuri sisi kama wanatehama tayari tuna mifumo ya kuweza kuaccommodate watoto tangu wanapozaliwa kuweza kupata namba hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni taratibu zinaendelea ndani ya serikali na NIDA wenyewe wanaweza wakalitolea ufafanuzi hilo kwamba sasa taratibu zile za kisheria, kwa sababu ukiangalia ile sheria ya NIDA yenyewe inataka kuanzia miaka 18 kwenda mbele, lakini tayari ina uwezo wa kutoa hiyo namba. Hiyo namba inaweza ikatoka tangu mtoto anapozaliwa. Kwa nadhani ni taratibu ambazo zinaendelea kwa wenzetu wa NIDA, lakini pia na RITA ambaye mtoto anapozaliwa hospitali anatoa kile cheti cha kuzaliwa. Jinsi gani sasa zile taratibu zitaanza kwa ajili ya kusajili mpaka watoto wanapozaliwa. Kuna watoto mashuleni ambao wanahitaji kuwa na hizi jamii namba. Changamoto kubwa nyingine ni kwamba unajua tunapokwenda kwenye uchumi wa kidijitali sasa hivi nikikuuliza cheti chako cha form 6 kiko wapi?
Yeah.
Inawezekana ukawa unajiuliza hivi kiko Dar, Dodoma au kiko nyumba ndogo kama mzee una wake wawili. Lakini nikiwa na jamii namba, nikiingia kwenye mfumo wangu wa vyeti, kwa mfano NECTA, nikiingiza tu namba ile, cheti changu kinatakiwa kije.
Yeah.
Kwa mimi nakupa muda wowote ule ninaoweza kukupatia.
Yeah.
That is ndio benefits hizo ambazo wananchi wanapaswa kuja kuziona kwenye haya matumizi ya hizi jamii namba.
Sasa kwa ambao tayari ni watu wazima miaka 18 mpaka na kuendelea, wanatakiwa kufanya nini kuhusu jamii namba?
Yes. Miaka 18 na kuendelea, kama hujajisajili na NIDA, maana yake sasa uende NIDA wakupe taratibu zao wanazozifanya ili uweze kupata namba hiyo. Kama tayari unayo ile namba, maana yake sasa wewe ujipange sasa kuanza kupata faida za uchumi wa kidijitali ambazo sasa zitaanza kuonekana hivi karibuni.
Kwa namba hizi namba za NIDA zitakuwa zitabadilishwa jina, zitaitwa jamii namba. Ndio maana yake.
Namba za NIDA ni namba ya NIDA. Nadhani unajua ile ni namba, NIDA ni National Identification Authority. Kwa hiyo ni jina ambalo sisi wakati tunafanya ile transformation, mabadiliko, kwa sababu hii ukumbuke ilifanyiwa study. Kwa wakati tunafanya mabadiliko ya kidijitali tukasema tunahitaji kuwa na namba ya utambuzi kidijitali. Na hiyo namba tutaita jamii namba. Lakini kwa sababu namba ya NIDA ipo, tunaita namba ya NIDA. Unaweza ukaita namba ya NIDA, lakini ukisema namba ya NIDA manake ni NIDA ni National Identification Authority. Lakini ukibrand sasa na hili ni jina kwamba ni jamii namba, kwa maana ya kwamba hii ni namba inayokwenda kusaidia matumizi ya kijamii.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mtu hatakuwa na namba nyingine tofauti na hiyo ya NIDA ambayo inakuwa ndio hiyo hiyo.
Hatokuwa na namba nyingine tofauti, namba hiyo hiyo ya NIDA
Kwa ni kitu kimoja.
Kwa hiyo jina atakaloamua kuliita iwe jamii namba au NIDA namba ndio hiyo hiyo.
ndio hiyo hiyo. Lakini sasa kimifumo kama ninavyosema, baada ya kuifanyia study tunahitaji sasa sisi kama Tanzania tuwe na utambulisho wetu duniani, tuwe na utambulisho ambao unajulikana kwa wote. Kwa hiyo ndo tumeibrand hilo jina la Jamii Namba.
Okay.
Lakini mtu yoyote anaweza akaita vyovyote anavyotaka, lakini utambulisho wetu sisi kitaifa, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba hii namba sasa ndiyo Jamii Namba,
Sasa umetoa hoja ya kwamba itakuwa ukiingiza namba hiyo unaweza ukapata taarifa nyingine kama labda kuhusu
vyeti vyako mengine, yes.
vyeti vyako na mambo mengine. Sasa ili uweze kupata hizo taarifa, kuna kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa mtu ambaye sasa ndo mtu, sisi wenye umri zaidi ya miaka 18 tayari tunayo, ambao tayari tunayo namba ya NIDA. Umesema sisi tusubiri tu kunufaika na vitu kama hivi. Sasa ili hivi vitu vingine viweze kuingia humo, nini kinatakiwa kufanyika?
Sasa kwa sababu wewe tayari una ile namba ya NIDA, ili sasa uweze kuitumia inakutegemea wewe unataka kwenda kuitumia wapi. Kwa hiyo mimi kwa mfano leo hii nataka niujiunganishe na kifurushi cha Azam.
Ndio.
Maana yake nikifika pale nitaambiwa tupe Jamii Namba yako. Kwa mimi nitatoa Jamii Namba, namba yangu ile itatumika, kwa maana ya kwamba sitakuwa nawajibika sasa kuandika tena jina langu, naishi wapi. Kwa hiyo hiyo ndio, kwa hiyo taarifa zako zinakuwepo tayari pale.
Taarifa nyingine. Na
Sawa sawa.
Kwa
ukomo wa taarifa pia ambazo hawa watoa huduma wanazipata kwa sababu ni namba ambayo ina taarifa zako nyingi sasa, lakini hauhitaji kutoa taarifa zote hizo kwa kila mtoa huduma.
kabisa
Kila mtoa huduma anatakiwa kuwa na ukomo wa taarifa.
kabisa, yes. Kwa hiyo na taarifa ambazo mimi nitazitoa za ziada ni kwa mfano sasa kifurushi changu nataka labda nijiunge kwa mwezi, hiyo haipo. Lakini zile taarifa zako zote zile basics tayari zinakuwepo.
Sasa nazungumza pale ambapo umetoa hiyo Jamii Namba yako, wao wanaweza kuona kwa mipaka gani ama kwa ukomo gani?
Kwa hiyo wewe hitajio ndio wao wanaona kile wanachopaswa kukiona, kwa sababu ndio essence sasa ya mifumo kusomana. Yaani wewe ile taasisi kile ambacho inahusika nacho ndiyo inayopewa ridhaa yake ya kukiona. Na ili sasa ile namba itumike, maanake wewe mwenyewe lazima utoe ridhaa. Ndio alichokuwa anakiongelea Mungy kwamba lazima uwe na ridhaa.
Sawa. Na ni kwa kiasi fulani pia Hilda, ukijaribu kuangalia imeshaanza kwa kutumika kwa namna fulani. Kwa mfano ukiwa unahitaji kupata huduma labda ya bima NHIF, umeenda hospitali, sio lazima uende na kadi. Sasa hivi ukiingiza tu ile namba ya NIDA wanaziona taarifa zako pale, kwa hiyo unaendelea tu kupata huduma. Nafikiri.
Hata kusajili namba za simu, line ya simu kutaka kusajili, unahitaji kuwa na kitambulisho cha NIDA.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hizo ndio faida ambazo tunazizungumzia na nyingi zinakuja sasa.
Sawa sawa kabisa. Hebu tu
Wakati naam, nitaka kusema wakati pia tunazungumza masuala haya ya ukuaji wa kidigitali, ni muhimu pia kuangalia katika maeneo mengine ama katika mataifa mengine kile ambacho wanafanya. Tayari yapo mataifa ambayo wenyewe nao wameendelea kuendeleza kile ambacho wamekuwa wakifanya. Kwa upande wa kule nchini Kenya, wenyewe wamekuwa wakiita huduma namba, tofauti na kwetu tukiita Jamii Namba. Na pengine tusikie kutoka kwake Edwin Kegoli, atatuambia pia uzoefu wa matumizi ya hii huduma namba kwa upande wa kule Kenya. Habari za hapo Nairobi, Edwin, na karibu sana.
Naam, Hilda, hujambo?
Naam, salama kabisa.
Hapa Nairobi tuko shwari. Hali ya kazi sasa imerejea, Wakenya wamerejea makazini baada ya likizo ndefu na mzuri.
Naam, tunashukuru kusikia hivyo. Sasa tuambie kuhusiana na matumizi ya huduma namba hasa huko, kwa sababu wakati fulani kulikuwa pia na baadhi ya mashtaka ambayo yalipelekwa mahakamani kutokana na tofauti na hasa watu wakizungumza kuhusiana pia na haya ama hizi changamoto za ulinzi wa taarifa binafsi. Ni kwa kiasi gani huduma zimekuwa zikitolewa kupitia huduma namba?
Naam, ni swala ambalo liliibuliwa na serikali iliyopita chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, na serikali ilikuwa imesema kwamba vitambulisho ambavyo vimekuwa havina vigezo vya usalama hivi kwamba wakati ambapo kulikuwa na mashambulizi ya kigaidi humu nchini, serikali iliweza kubuni mpango wa kuweza kupatia Kenya huduma namba ambayo ilikuwa inaweka habari ya Wakenya katika mfumo mmoja hivi kwamba iko na kile kinaitwa kwa kimombo a chip where unapata kwamba kila habari ya Mkenya inapatikana pale. Ukiweza kuiweka katika mashine, unaweza kupata kama huyu Mkenya amekuwa na mienendo sawa ama amekuwa na historia ya kihalifu na vile vile historia kuhusu pale ambapo anaishi ama kule ametoka. Na hii ilitaka kuweza kusaidia katika juhudi za kuimarisha usalama humu nchini na kuweza kuzuia kuingia kwa magaidi humu nchini.
Ulikuwepo pia wakati nadhani serikali ilielekeza baadhi ya huduma hauwezi kupata kama hauna hii huduma namba, lakini mahakama pia ikasitisha unyanyapaa huo, huduma kama vile manunuzi, lakini hata pia katika utambuzi wa masuala mengine. Mpaka sasa hali ikoje katika kupata hizi huduma bila ya kuwa hata na huduma namba?
Naam, ni swala ambalo lilipata changamoto si haba katika mahakama, kwa maana Wakenya walienda mahakamani wakasema kwamba serikali kukunyima huduma kwa kutokuwa na huduma namba ni kinyume na katiba, kwa maana katiba inasema kwamba kila Mkenya ana uhuru wa kupata services kutoka kwa serikali, kwa maana ndivyo sheria inavyosema. Na wakati ambapo serikali ilikuwa inajaribu kuwalazimisha Wakenya kuwa na huduma namba, na ikasema kwamba kama hautakuwa na huduma namba hautapata huduma kwa afisi yote ile ya serikali, mahakama iliweza kutupilia mbali na uamuzi huo, na maagizo ya mahakama iliweza kuzuia kuendelezwa kwa huduma namba, mfumo huo, kwa maana ilisema kwamba taifa haiko tayari kuweza kutekeleza huduma namba, kwa maana hakukuwa na mamlaka mahususi ambayo ingeweza kusaidia kutekelezwa kwa huduma namba. Ndiposa serikali kwa haraka ikaweza kubuni mamlaka ambayo ilikuwa ina linda habari ya Wakenya, kwa maana wakati umeweka habari ya Wakenya katika mfumo wa dijitali, basi inaleta changamoto ya teknolojia, kwa maana kuna wale ambao wanaweza kuingilia mfumo huo kwa njia ya kidijitali na kuweza kuchukua habari ya Wakenya bila idhini yao.
Na vipi kuhusiana na umri wa ambaye anaweza akapata namba hiyo ya huduma?
Naam, nambari hii ilikuwa inachukuliwa na wale ambao ni miaka 18 kwenda juu, na ni sawia tu na kitambulisho cha kitaifa, ila tu ukihitimu umri wa kuweza kuchukua kitambulisho basi ulikuwa unachukua huduma namba. Kilda, kwa sasa Wakenya bado wanatumia vitambulisho vyao vya hapo awali na huduma namba sasa inakuja pale ambapo unapata kwamba umepoteza kitambulisho chako na ukienda kubadilisha ama kupata kitambulisho kipya, basi unapewa huduma namba, na huduma namba hii ina muda wa expiry ni miaka 10. Itakulazimu uweze kutumia shilingi 1,000 za Kenya kuweza kupata huduma nyingine. Na Wakenya walikuwa wanaghadhabishwa na kuweza kulipishwa ada baada ya miaka 10, kwa maana wanasema kwamba sisi ni Wakenya na hatuhitaji kulipia kwa kuwa Wakenya.
Naam, asante Kegoli kwa hayo ambayo umetujuza na tunashukuru pia. Pengine kuna hili ambalo wamegusia ambalo lilitokea kwao, lakini tofauti na kwetu vitambulisho vya NIDA vile ambavyo vilitoka mwanzoni vilikuwa na ile namba muda wa kama wa kuexpire, japokuwa tamko lilitolewa kwamba imesitishwa na hivyo vitaendelea kutumika hata baada ya muda ule kufikia. Na je, utaratibu kwetu kwa jamii namba zetu zitakuwa na ukomo labda wa matumizi ama itakuwa pia ni swala ambalo ni endelevu?
Ukomo wa matumizi ndio uzuri wa kutumia ile jamii namba. Unakuwa hakuna ukomo. Maanake ile namba una uwezo wa kuitumia popote pale na muda wowote ule na kwa muda ambao lifetime. Maanake ile kwa kilugha nyingine ni kwamba ni namba yako ya maisha.
Tangu pale ambapo umeipata namba ile mpaka mwisho wa uhai wako. Kwa hiyo utakuja kukuta hata cheti chako cha kifo kitarejea namba ile kwamba huyu amefariki. Sasa ndio ina trigger, inapeleka ujumbe kwa NIDA kwamba jamani, huyu mtu hayupo tena, kwa hiyo namba hii isitumike. Kwa hiyo ni namba ambayo kusema ukweli sisi kama Tanzania sio tu kwamba tumechelewa, lakini duniani nchi ambazo tayari zimekuwa kiuchumi zinatumia namba hii kama anavyoelezea mtaalam pale. Lakini kuna wenzetu wa India ambao sasa hivi ni nchi ya 5 duniani kiuchumi, wanatumia ile namba Aadhaar namba, na wana over billion people kumbuki. Lakini kila mwananchi sasa hivi ukienda India, wananchi wao ni kwamba huduma zote lazima awe na hiyo namba yao wanaita Aadhaar namba. Kwa hiyo ni namba ambayo haina ukomo, una uwezo wa kuitumia muda wowote kokote pale, as far as wewe umeipata kupitia njia ambazo na taratibu ambazo NIDA wenyewe wamezitoa. Kwa hiyo taarifa zako zitakuwepo pale na zitalindwa kwa kuangalia hizo taarifa za kama alivyosema Mzee Mungy, ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo sisi kama nchi na kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyotoka ni kwamba tuko tayari sasa kuingia kwenye ule uchumi wa kidijitali kwa kishindo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuwaomba wananchi ambao labda hawajaipata namba hii sasa waende na wao wafate taratibu za NIDA ambazo watakuwa wanazitangaza wenyewe huko ili waweze kupata namba hiyo. Lakini pia wakipata namba hii, maana yake wakijisajili na NIDA wakapata hiyo namba, maana yake itakuja kuwarahisishia huduma, sababu ukumbuke lengo hapa ni kurahisisha huduma kwa mwananchi.
Sawa. Tunafahamu kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu ambao inabidi mshughulike nao, hasa ambao wako chini ya umri wa miaka 18, ambao sasa ndio inabidi wao ndio wanaanza kupata hiyo namba. Angalau ambao tayari wana umri zaidi ya miaka 18 tayari wengi wanayo namba ya NIDA. Lakini nataka nifahamu kuhusu muda wa makataa, deadline. Mungy, mmejiwekea muda gani kuhakikisha kwamba sasa hili jambo linaenea, kwamba kila mwananchi mpaka kufikia muda fulani awe tayari anayo hii jamii namba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kwamba uzuri tuna serikali yetu ambayo kwa kweli serikali yetu ni serikali ambayo haipendi kusumbua wananchi wake, na mnakumbuka wakati ule wa uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Mheshimiwa Rais alituelekeza sisi watu wa tume kwamba tuhakikishe tunaenda kuwa wawezeshaji na sio watu wa kwenda kusumbua na kutoa hizo ultimatum kama ambavyo tunasikia wenzetu mpaka walipelekana mahakamani. Kimsingi ni kwamba swala hili halitakuwa na deadline. Kadri mtu anapozaliwa ndo anapata ile namba na ataendelea kuitumia mpaka pale ambapo atafariki dunia, kama ambavyo amezungumza mkurugenzi Mashaka hapo. La msingi, ninajua hata sasa hivi kuna watu wengi kwa vile ameshapata ile namba hakufuata kile kitambulisho chake NIDA. Sio jukumu langu kuwaambia labda watu wakachukua vile vitambulisho, lakini sasa hivi ili kupata huduma kwa kweli ni muhimu uwe na hiyo namba ili uhakikishe taarifa zako zinakuwa salama. Nitatoa mfano kidogo, tunajua muda sio mzuri sana, lakini fikiria pale ambapo umetumia kitambulisho chako cha kupiga kura na bahati mbaya ukakisahau mahali. Nimekwenda juzi mahali fulani nikakuta kwenye hoteli fulani wamevipanga vitambulisho vya watu ambao walisahau vile vitambulisho vyao kwenye ile hoteli kwa zaidi ya miaka 3. Viko vitambulisho zaidi ya 50 na wameviweka pale, mtu anaweza kuja kupiga picha. Vilikuwepo vitambulisho hivyo vya NIDA, vitambulisho vya kupiga kura na vitambulisho vingine vya kazini na kadhalika. Hii ni hatari kwa ulinzi wa taarifa binafsi. Inatakiwa hata ile namba yako ya NIDA, hii jamii namba, uishike kichwani. Mtu anapotaka kukupa huduma akikuuliza, ilinde ile namba kama unavyolinda mboni ya jicho lako. Akishachukua amenakili, ipokee au uwe nayo kichwani umpe, akiweka ataangalia picha, atatambua ni wewe. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba kwa kweli deadline ya hii namba kutumika haitakuwepo unless labda kama sijaelewa swali lako. Lakini ninasisitiza kwa wananchi wote wahakikishe wanapata ile namba ya NIDA ambayo ndio jamii namba, na wahakikishe wanalinda taarifa zao, na popote pale wanapokwenda kupata huduma Wahakikishe kwamba taarifa wanazozitoa ni zile tu ambazo zitatumika kuwapa huduma. Watilie taarifa zao ili wakiona zinatumika ndivyo sivyo waweze kuja Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na ni kupitia mfumo tu kulalamika kuhusu matumizi ya taarifa zao. Sasa hii Jamii Namba itaturahisishia sisi, hata kama tutaiweka tu ile namba kuangalia taarifa zake zimetumika wapi na wapi, itakuwa ni rahisi kujua na kumuuliza, je, hapa ulitoa consent, uliridhia? Hapa kama hukuridhia, basi anaweza kulalamika. Na hii itapunguza sasa, unatumia leo kitambulisho hiki, kitambulisho hichi, na wengine kaka yangu nikikwambia tu hapo, wengine hawatumii hata vitambulisho. Akienda, mi nimefika mahali naandikisha jina lako au jina la dada Foya hapo kwamba ndio mimi, na hata wale watoa huduma hawahakiki. Kwa hiyo taarifa za mtu mwingine zinatumika kinyume na utaratibu. Ulinzi wa taarifa binafsi ni sisi wenyewe tunapaswa kuutetea na kuhakikisha kwamba taarifa zetu ziwe salama. Tutumie Jamii Namba ambayo ni namba ya NIDA kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri na kwa usalama kwenye uchumi wa kidijitali.
Naam, shukrani sana Mungy.
Naam, awali ulisema kuwa kuna sheria ya taarifa binafsi ambayo inampa pia mtu fursa ya kuona taarifa zake zimetumikaje au zimetumika wapi na wakati gani, na kama hajui, kama ambavyo umesema, anakuja kwenu pia kwa ajili ya kuripoti. Ni utaratibu gani ambao mtu anaweza akafuatilia pia kuhusiana na hili?
Asante sana dada, swali zuri sana. Nafikiri mmemsikiliza vizuri mkurugenzi amezungumzia swala la mifumo kusomana, kwamba sasa hivi kwenye uchumi wa kidijitali inatumika mifumo zaidi katika kutoa huduma. Sasa Tanzania imejenga mfumo huu ambao nafikiri tumeupa jina ya Jamii Poto, na mkurugenzi ataweza kugusia zaidi hapo. Kwenye hii Jamii Poto ni mahali ambapo mifumo yote ya binafsi na ile ya serikali inatumika, na ndio hii ile dhana ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo kwamba mifumo yote inayotumika kutoa huduma iweze kusomana. Na hapa ndo pale ambapo sasa sisi ndani ya mfumo huo tumeweka mfumo wetu unaoitwa hiyo Consent Management System. Ni mfumo wa kuangalia na kutambua matumizi ya taarifa mbalimbali za watu. Sasa pale itafika wakati mtu kwa kutumia Jamii Namba unaweza ukahoji ule mfumo kwamba namba yangu hii imetumika wapi kwa siku 30 zilizopita. Kwa hiyo itakutolea taarifa zako zote ilipotumika. Kwa hiyo wewe utakagua kweli hapa nilikwenda hospitali, taarifa zangu za kiafya zilitumika hapa, hapa nilienda benki, hapa hii siitambui, hii inaonekana nimelala guest moja Morogoro, sikuwepo Morogoro kipindi hiki. Na yule mtu aliyeingiza zile taarifa atakuwa anajulikana. Kwa hiyo wewe ni rahisi kuja kwetu kusema kwamba taarifa zangu zilitumika kwenye loji moja ya Morogoro ambapo mimi sikuwepo. Kwa hiyo sisi tutafanya uchunguzi na ikibainika aliyefanya mambo yale, basi anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria hiyo namba 11 ya mwaka 2022 ya ulinzi wa taarifa binafsi. Itafanya kazi yake kwamba sasa ama mtu atapigwa faini au kama ni swala ambalo litakwenda kwenye mambo ya criminal tutalisogeza kwa wenzetu ambao wanafanya kazi hizo za criminal, na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tayari watu wameanza kufanya onboarding. Onboarding ni kile kitendo cha watu kujisajili kwenye mfumo. Kumbuka, ili uweze kuingia kwenye hiyo Jamii Poto ni lazima uwe umesajiliwa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na juzi ndio ilikuwa ukomo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba taasisi zote za umma na binafsi ziweze kujisajili. Unapojisajili watakuuliza namba yako ile ya usajili wa PDPC, ambapo ukiiweka ndio unaweza kushiriki sasa kwenye huo utaratibu mzima wa mifumo kusomana. Na sikusudii kuwatishia watu, lakini inaweza ikafika mahali watu wengine wakashindwa kutoa huduma kwa sababu kwenye ile mifumo kusomana inawezekana we haumo mle, kwa hiyo ukashindwa kutoa huduma au kuwapa watu wengine huduma. Na huko tunakwenda reputation, kwa maana ya taswira ya taasisi yako itaonekana ni vipi unajali taarifa binafsi za watu ambao unafanya nao huduma. Kwa hiyo kama huna namba ya PDPC, hujasajiliwa, ni kwamba hata swala zima la ulinzi wa taarifa binafsi wewe hulizingatii. Niwapongeze Azam, nyinyi na taasisi zenu zote tumeona mmejisajili, hongereni sana.
Naam, asante, tunashukuru Innocent. Na kwa kumalizia, mkurugenzi, kwa kifupi, labda upi wito wako pia hasa kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kwamba sasa hivi tuangalie, twende tukajisajili ambao hawajajisajili NIDA wakajisajili, na utofauti mkubwa utakaokuja kwa yule mwenye hii jamii namba na asiyekuwa na jamii namba ni kwenye urahisi wa upatikanaji wa huduma za serikali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitandao ya mifumo ya kidijitali. Wewe utahitaji kupoteza muda mwingi kusafiri kwenda mahali fulani kupata huduma husika, lakini mimi hapa nilipo tu na uwezo wa kupata huduma yangu kirahisi ili niendelee na shughuli zangu nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo jamii namba ni namba ambayo inakuja kurahisisha huduma kwa wananchi, na ili nchi tuweze kupiga hatua, tukuze uchumi wetu wa nchi, wananchi tuweze kupata maendeleo, hatuna budi kuwa na utambulisho wa kidijitali ambao ni jamii namba. Kwa hiyo tufuate taratibu ambazo wenzetu wa NIDA wamejiwekea, ambazo wanazitangaza kila leo, ni jinsi gani ya kupata namba hiyo. Kwa hiyo tupate namba kwa ajili ya kupata huduma bora na serikali iweze kujikingia kifua kwamba sisi tunaboresha huduma kwa wananchi, na kweli na wewe unapata ile huduma, lakini pia na wewe mwenyewe uweze kuokoa muda mwingi ambao ungeweza kuupata kuufanya kwenye shughuli zako nyingine. Kwa jamii namba inakuja kuboresha huduma kwa wananchi na itasaidia sasa kukuza uchumi wetu wa nchi.
Naam, asante sana Mkurugenzi wa Uendelezaji wa Mifumo na Huduma za TEHAMA Mohamed Mashaka, tunakushukuru. Asante pia Innocent Mungy, mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na Edwin Kegoli kutoka kule Kenya. Asante pia kwa kutupa uzoefu wa namna ambavyo huduma namba imekuwa ikitumika katika taifa hilo. Shukrani sana, tunakamilisha hivyo.